Wakati mlituchagua tuende kule Nairobi tukawafanyie kazi, mlituambia tuende kuongeza ushuru? Mwatotomete tochikomenta ebango? Mwatotomete tochikomenta NHIF? Mwatotomete tochikomenta ebei ya maguta? Wakati nilikuwa natembea na William Ruto, alikuwa anasema anataka kutoa watu wapi? Awalete wapi? Wale ambao wamegandamizwa. Ilikuwa inasemekana bottom, Bottom, Na sasa mnaona anafanya namna gani?
Up. up. Bottom is up.
Si huyo mtu ametugeuka? Ruto tatonchogeti. Na ndio sababu leo mimi ninataka kusema hivi. President William Ruto, we have given you more than enough chances as the President of the Republic of Kenya. You said in 100 days you will do so much. In 6 months you will do so much. In 1 year you will transform this country. You have instead decided to oppress the very people that gave you an opportunity to serve. Wewe rais, tunakuomba hivi. Sisi tunakuomba kama wananchi, upunguze uongo. Jambo la pili, tunakuomba rais, punguza kiburi. Jambo la tatu, tunakuomba rais, punguza ukabila katika serikali. Na la mwisho, tunakuomba rais, punguza gharama ya maisha, sababu wewe ndio umeongeza ushuru, ndio sababu wananchi wetu wanaumia. Kwa sababu wanataka hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi naambia wale wajumbe tunatoka nao hapa Kisii County na Nyamira ambao wameungana na rais kugandamiza wananchi, hawa hawa wananchi ambao waliwapitisha wakawaweka bungeni watakutana na nyinyi tena hapo 2027. Na mimi nawaomba wananchi, tusifanye makosa tena ya kuhadaiwa na Rais William Ruto. 2027 Kenya hapa itafanyika kama Marekani, itafanyika kama Nigeria. Hapa tutakuwa na a one term president. Twaigwananire? Si hata nyinyi mmechoka? Ni wangapi wamesema tunapeleka Ruto nyumbani? More tayari? Gaki, asante sana, wacha nimalizie hapo.